Tunaendelea. Fid Q ndio msanii wa kwanza kusainiwa hapa Mwenge, raundi yetu ya pili ya usajili. Ameketi pamoja na Dazen na Crispin pamoja na mdhamini wetu Tigo. Mkataba unatoka sasa, anapekua, angalia, piga, anamwaga wino Fid Q. Tutakuwa naye Fiesta 2016 kishindo cha Tigo. Of course akimaliza atakuja mbele yetu kidogo, atazungumza mambo mawili matatu, alafu
Kwa sababu kuna tarehe ile kabisa. Tarehe 10 leo. Watafanya interview kidogo hapo.
Fid Q ameshapiga mkono wake.
Mbona kama mingi mingi? Ningependa kuona damu au nini? Ah, upo
Fid Q ameshapiga mkono wake, kopi ya kwanza, anapiga mkono kopi ya pili,
Eh?
alafu baada ya hapo Dazen naye anachukua nafasi yake ya kusaini mkataba ule. Show ya mwanzo Fid Q
Tangu asubuhi mzee anafanya shughuli.
tuko katika usajili wa wasanii Fiesta 2016 ni kishindo cha Tigo.
Sema picha kingu utamtaka Sabala tu kama ana akili.
Leo ni maeneo ya Mwenge, ikiwa ni raundi yetu ya pili ya usajili.
Kama
Tumeanzia BOB Kinondoni, sasa tuko Mwenge.
Utakuwa ni kwako.
Fid Q anakabidhiwa mkataba wake sasa
Kuna siri zile zile za mkataba wako.
na mdhamini wetu Tigo akiwa hapo ndio
Na watu wako tayari kabisa. Amini, asante asante. Bana, shukrani sana. Mkataba mkubwa. Hamna tatizo. Asante.
Tuzungumze na Fid Q namna ya
Yes.
Fid Q, hongera sana, hongera sana kwa kupata mkataba.
Bana, nashukuru sana kiukweli na natumai makamuzi yatakuwa ya maana tu mbele mbele.
Nafikiri hii ni mara nyingine ya ngapi kuperform Fiesta?
So far niko nayo tangu kama miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo itakuwa kama mara ya 10.
Mwanza, wewe ndio unatajwa kuwa utakuwa mwenyeji wa wasanii wote. Umepanga nini kuwapokea wasanii wenzako?
Watu wangu wanajua, au sio? Kwamba anauliza kama dem namwambia Anaisa shanaona sehemu tatizo kansau. Eh bana, Mwenge mimi naitwa nani? Naishi wapi? Kazi yangu Fiesta inaanzia Mwanza, au sio? Karibuni sana.
Asante sana Fid Q.
Captain, tunabadilisha flavor kidogo ya design ya uimbaji na performance. Kwa toka tumeanza usajili asubuhi hatujapata style hii ya muziki ya msanii ambaye namuita right now. Ila ni msanii mzuri na amefanya vizuri. Right now tumpigie makofi Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz. Bosco Boss.
Msanii wa pili kwa raundi ya pili ya usajili. Karibu sana sana Ona Dimpoz.
Nataka kusalimiana na boss.
Mshirika mtu
Karibu sana.
Fiesta 2016.
Taji,
Wanasema kwamba kishindo kikubwa cha Tigo.
Au sio? Karibu mzee. Peta kwa
Leo ndio leo tutaona msanii ambaye anasajiliwa kwa raundi ya pili
Budget.
kwa kishindo cha Tigo. Asante sana ndugu yangu Hamza ambaye ni mwakilishi wa Tigo na pamoja mkubwa wa Fiesta. Tuko naye jioni hii kuhakikisha mkataba maridadi sana. Karibu sana kwa ajili ya kusaini pale Hamza.
Oa.
Ona Dimpoz anasaini sasa. Amemaliza kusaini yeye. Lazima anasaini pale yake. Kisha Hamza Fiesta 2016. Ona Dimpoz anapanga wino pale kwenye Mwanza amewaleta kwenye kundi hili. Wanasema sio itaishia kwanza dakika 40. Mkataba tayari umeshasainiwa, unakabidhiwa pale, watu wanashikana mkono.
Shike na usiwezi.
Asante kwa wadhamini wetu Tigo. Hamza bwana anatoa baraka zake pale, mwakilishi wa Tigo huyu. Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Nashukuru sana, asanteni sana. Na kikubwa zaidi nimefurahi, nimesaini mkataba mbele ya Masela Mwenge hapa, na imani Fiesta safari hii kwa sababu ndo tamasha kubwa peke yake ambalo limebaki kwa mwaka huu naweza kusema. Kwa hiyo nawaahidi mambo makubwa kutoka PKP, na zaidi na zaidi watu wa Mwanza tunawaambia tu kwamba imo.
Amemaliza, amemaliza.
Fiesta imekuwa na utaratibu wa kuangalia vipaji vipya ambavyo vipo kwenye game, na tukiviangalia unaviona kabisa kwamba hii ndio future ya Bongo Flava. Kwa hiyo msanii ambaye tunamsign sasa hivi ni kichwa kipya na ni msanii wa kike. Alishiriki kwenye mashindano yalifanyika Nigeria na yalikuwa ni mashindano ambayo alishirikisha nchi kama 4 kama sijakosea, na alifanya vizuri. Alikuwa mshindi wa ngapi? Alikuwa ni mshindi wa pili. So tupigie shangwe za kutosha mwanadada anaitwa Nandy.
Mtoto mrembo kwelikweli, mshindi wa Tecno Star Search Nandy Shalom, karibu sana kusaini mkataba. Nandy ni msanii mpya, msanii mchanga, mtoto wa kike ambaye anahitaji support, na Fiesta imekubali kufanya naye mkataba apande kwenye jukwaa la Fiesta, azunguke Tanzania kupata uzoefu zaidi. Show mmoja kati ya wasanii ambao wanagonga Nandy.
Niandikia hapa.
Wasaini mkataba na mkono wa mama au mkono wa kushoto, ambaye signature wa kushoto.
Haiwezekani wewe uko fast hivi. Ziko wapi?
Wasanii wengi safari hii wamepata designer wa kubunia mavazi na wadhamini wa kuwavalisha. Nandy pia amekuja na Yes, Nandy. Hongera sana, japokuwa ni msanii mpya lakini umepata mkataba, unajisikiaje?
Furaha sana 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 sana, ukizingatia hii ndio Fiesta yangu ya kwanza na ndio show kubwa ya kwanza naenda kufanya.
Najua kwamba unaye mtu ambaye atakuvalisha kwenye Fiesta zote. Ni nani?
Yeah. Watakuwa nivalisha ni kampuni ya Nandy African Print ikisimamiwa na Selina Charles.
Aina gani ya mitindo tuitegemee?
African, African. Yeah.
Safi sana. Nandy, najua una perform kwa kutumia band. Ndio itakavyokuwa.
Yeah, live band, yeah.
Asante. Mwenge, mpeni makofi Nandy tafadhali. Makofi Nandy.
Mwenge, ngoja niwape story moja. Mwaka 2014 tulianza Fiesta pia kanda ya Ziwa, na tulipokuwa Mwanza alitokea msanii anaitwa Baraka the Prince. Baraka alipoperform pande za Mwanza, hatukuwa tunaamini sana uwezo wake, lakini shangwe ambazo alizipata Mwanza zikafanya tumpeleke mikoa mingine yote, lakini zote alikuwa anajigharamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tulichokuwa tunampatia ni gharama za kupanda kwenye stage. Hiyo ndio ilikuwa cost yetu sisi. Leo hii Baraka the Prince ni bonge moja la superstar na anatangaza rasmi kwamba tuko naye kwenye Fiesta 2016. Mwenge, piga shangwe kwa Baraka the Prince.
Baraka the Prince. Karibu sana Baraka the Prince.
Shwari.
Anasema rangi yake imembeba.
Rangi yako inakubeba mzee.
Piga signature pata pata ya Baraka the Prince, original kutoka Mwanza,
Yako imeshaga relax. Hii ni jina kamili tu, jina la kisanii, tarehe na sahihi.
na amepata mkataba sasa wa kuperform Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo.
Hii sio mkataba, yani tumeutengeneza. Sio mkataba. Oya, zile hood vipi?
Watu watosha. Sasa anakabidhiwa jezi yake maalum, imeandikwa Baraka the Prince upande wa nyuma,
Na hii ni jezi yako.
ina bendera kwenye bega la kulia na kushoto, bendera ya Tanzania, na mbele ina nembo nzuri ya Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo. Ndio hii hapa. Asante sana Baraka, karibu zungumze.
Tena
Baraka the Prince.
Navaa.
Ndio huyu hapa Baraka the Prince. Hongera sana kwa mkataba.
Asante sana. Yeah.
Wewe ni mwenyeji Mwanza na ulifanya vizuri sana safari hii umekwenda tena kuchukua mkataba mwingine. Nini tutegemee?
Performance kali na kukua kwa sababu mimi first time nafanya performance Mwanza, ilikuwa niliimba nyimbo mbili ya safari na hits 5. Kwa hiyo ni naenda kufanya mapinduzi. Vile vile ndio nishatoa nyimbo yangu mpya tena na King Kibo. Kwa hiyo watu wategemee naenda kufanya performance kubwa sana ambayo haijawahi kufanyika.
Asante, makofi kwake Baraka the Prince. Makofi kwake Baraka the Prince. Tunakwenda kwa msanii mwingine.
Hivi ni vichwa vipya kwenye Bongo Flava na wanafanya vizuri sana. Toka wameanza game ya music hawajawahi kuperform kwenye Fiesta wao kama wao. So Mwenge, pigeni shangwe sana kutoka kwa super duper producer anaitwa Naril. Yeye na Aika wanatengeneza kundi linaitwa Navy Kenzo.
Navy Kenzo Nari pamoja na Aika kutoka Fiesta 2016.
Shwari. Hey.
Nari pamoja na Aika.
Wawili Aika. Karibu.
Perfect. Ana sign nani? Inabidi asaini mmoja.
Tumpende mgeni wetu Baba Wazazi.
Hii sio mkataba. Hii just doing it for
Ah,
Hii sio mkataba. You're just doing it.
okay.
Hapa saini kabisa tu, yani fresh.
Ah,
Mimi na saini sehemu yangu. Jina kamili nini nini nini. Jaza nafasi za wasiwasi.
Tunataka tuandike jina letu la kisanii au kamili?
Andika tu maelekezo.
Tuko pamoja sana, tuko pamoja. Asante sana kutoka pale Clouds FM maeneo ya Mikocheni. Sasa hivi tuko Mwenge hapa tunafanya mkataba wa kusaini wasanii ambao wataperform katika Fiesta 2016.
Sema.
Tutaanzia kwanza, of course, tarehe 22 na mjadili ya kuweka mkataba na wasanii hawa.
Andiko mbaya. Eh,
Lakini ya kwanza ilikuwa ni pale maeneo ya Kinondoni BOB, na sasa tuko Mwenge.
eh,
Clouds FM inaruka live kutoka hapa sasa hivi.
utakuwa unaandika ili kwingine tuna
Wamekwisha sainiwa wasanii
Tunamaliza afu tunawakabidhi na jezi zenu.
na wasanii hao ilikuwa ni pamoja.
Au sio?
sawa.
Bana, hongera sana.
Bless sana.
Au sio? Karibuni sana kwenye
Thank you, thank you, thank you, thank you. Wanabanza.
Tutarejea baada ya muda wasanii hao, lakini tuendelee na kujua wasanii ambao wamesaini. Navy Kenzo.
Hiyo ni jezi yenu.
Navy Kenzo ndo kasaini sasa hivi, wamesha saini na tayari wameshachukua jezi yao. Jezi ni ile ile, wamepata jezi mbili kwa sababu hii ni pair na Real pamoja na Aika. Hood moja nzuri sana, rangi nyeupe, mbele ina logo ya Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo, na pembeni katika bega la kushoto ina bendera ya Tanzania. Wao tayari wameshachukua mkataba wao.
Nashukuru kwanza mmetupa chance hii ya kuwepo. Hii ni mara yetu ya kwanza na Navy Kenzo kwanza kuja kuperform kwenye hizi show za Fiesta. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunashukuru sana
Hii ni mara ya kwanza kwa Navy Kenzo perform katika Fiesta.
kabisa kabisa.
Aika, unasema nini katika swala hili? Unaichukuliaje show?
Tunashukuru sana na tupo tayari kuonyesha kile kitu chetu ambacho tunataka kila mtu aone. Kila mtu aje akiwa tayari kutumbuizwa.
Yeah.
Yes.
Asanteni sana na hongereni sana, nafikiri mna muda kidogo. La mwisho la kumalizia.
Okay, na vile vile safari hii Aika atavishwa na stylist anaitwa Jojo na Nahreel pia atavishwa na stylist anaitwa Chamburu Femina. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hao ma stylist kwa kutuvalisha sisi na kutufanya tupendeze mpaka pale mwisho wa shughuli za Fiesta. Nashukuru sana.
Asante sana. Tunaenda wote Mwenge, lakini mimi sijakuja na gari.
Bwana dereva wa gari ilombeba msajili, tunakuomba tafadhali. Dereva kokote ulipo, na tunaomba dereva usishuke kwenye.